Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari,
Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tunatembelea baadhi ya mashamba ambayo tumewafanyia Shape Up.
ambapo tumewaletea wataalamu wapya.
Kwanza kabisa tunaanza na shamba katika nchi ya Tanzania.
Hebu tutazame shamba letu la pili liliko Nakuru, Kenya.
Je, wanaendeleaje?
Tuonane baadaye. Aha, Michael, hujambo?
Sijambo.
Jambo Mike.
Mambo yamekuwa vipi?
Mambo yamekuwa mazuri sana. Habari ya ndio nimeshahamia
Ehe, naona hata ushahamia hapa. Nyumba ukamaliza maridadi kabisa.
kabisa.
Sasa utaalamu wetu umekufikisha wapi?
Kwa kweli umetusogeza mbele sana na natumaini mbele nitaenda mbele na zaidi ya hapa. Na siku nyingine mkuje mkute na gari nimepaki hapa na wewe.
Ehe. Ni kweli kabisa. Ehe, hebu tukumbushe mambo uliojifunza na wakati tuliokuwa hapo.
Tulijifunza habari ya kuku na habari ya shamba, hasa ukulima wa mahindi na tukafanya demo kidogo ya viazi.
Mhm. Mhm.
Matokeo yamekuwa yapi?
Matokeo yamekuwa ya kuridhisha. Kwa vile mmenitembelea mara ya pili, sasa nitapata mafundisho zaidi.
Mhm.
Kuku walienda vizuri, vizuri sana.
Mhm.
Na sasa hivi tena nitaweka na wengine tu karibuni.
Mhm. Mhm.
Na mahindi?
Hata ile iliyopita msimu ule yalikuwa mazuri, lakini nategemea mwaka huu itakuwa mazuri zaidi.
Sawa sawa.
Mhm.
Sasa vile tumefika hapa, mimi naonelea tuanze na hayo mahindi ili tuhakikisha kwamba umeongeza mapato.
Ndio. Ndio.
Michael, wakati tulipokuwa hapa mara ya mwisho tulikuletea mtaalam na akakupatia mawaidha, uliyafuata?
Niliyafuata. Shamba nililima ya mahindi msimu uliopita ilikuwa ni kama eka 4. Hizo eka 4 nilipata kama gunia 75. Kwangu sikuona kama bado haijatosha, maana kama niliona kama eka moja ni kama haikufanya vizuri.
Taalamu, ekari moja inatoa gunia 25 mpaka 30 mpaka 35. Kama mkulima atakuwa amezingatia kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo kupata gunia 75 kwa ekari 4 bado mavuno yako chini. Ndio.
Kwa hivyo sasa Michael atafuatilia utaratibu gani ili hakikisha kwamba amepata mavuno tele?
Sasa kuna kanuni za kilimo bora cha mahindi. Sasa tunashauri wakulima watumie mbegu za chotara au hybrid kwa sababu zina uzalishaji mkubwa. Lakini pia kuna matumizi ya mbolea. Tuna mbolea za samadi ambazo kimsingi kuzipata katika maeneo yetu inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu ekari moja inahitaji tani 10 na kuendelea ya mbolea ambayo imeoza vizuri. Sasa kupata tani 10 kwa mtu anayelima eka 4 5 ni vigumu. Kwa hiyo tunashauri wakulima watumie mbolea za viwandani. Kwa hiyo tumesema mbolea ya kupandia ni hiyo inayotokana na kampuni ya Mea ambayo ina NPK 23 10 5, ina magnesium na sulfur na zinc. Kwa hiyo mbolea ile ya kupandia ina manufaa sana, kwa sababu tumesema kuwa ile phosphorus inasaidia mmea kutoa mizizi mingi mikubwa na yenye afya, lakini pia inasaidia kuimarisha shina la mmea. Na mizizi inapokuwa mingi kwenye mmea, ngoma inasaidia kuchukua virutubisho vingi kwenye udongo, maji pamoja na hewa, hivyo inasaidia mmea kukua haraka na kuweza kuzalisha zaidi. Mfano ukiangalia huu muhindi huu una mizizi mikubwa na mingi, kwa sababu ili shamba au mahindi haya yameoteshwa kwa mbolea ya NPK. Kwa kazi kubwa ya ile phosphorus ni kutengeneza mizizi mingi mikubwa ambayo itasaidia kuchukua virutubisho kwenye udongo. Kwa mfano pia ukaangalia mche kama huu hapa, ni kwamba mkulima kutumia mbolea ya kupandia. Kwa hiyo utaona mizizi ni membamba, imebabuka na iko michache. Na hata shina ukiangalia ni dogo ukilinganisha na ile ambalo mkulima ametumia mbolea ya kupandia. Kwa hiyo mbolea ya kupandia ni kanuni moja muhimu sana katika uzalishaji wa mazao mengi kwa Kwa ekari moja au katika shamba lako.
Je, kukuzia unatakiwa ukuzie wakati mmea una ukubwa gani na ukuzie mbegu mbolea aina gani?
Kwenye kukuzia tunashauri mkulima atumie mbolea ya mea ambayo ni ina nitrogen, urea. Na muda mzuri wa kukuzia ni pale mahindi yanapokuwa na siku 21 unaweka mbolea ya urea, lakini pia unaweza ukaweka mara ya pili pale ambapo yanakaribia kuchanua. Unaposhika yale majani kule juu unakuta tayari yamesha karibu yanaanza kutoa maua, ile tasselling. Unaweza kurudia tena mbolea mara ya pili. Na ekari moja inahitaji mfuko mmoja wa urea kwenye hiyo hatua ya kwanza ya siku 21 na pale mwishoni pale ambapo mahindi yatakuwa karibu yanachanua.
Wakati wa kukuzia inatakiwa kila mmea upate kiasi gani cha mbolea?
Kila mmea unahitaji kile kifuniko cha soda au kijiko kidogo cha chai ambacho ni wastani wa gramu 10 mpaka 15. Na unatakiwa uweke mbolea ile kipindi ambacho kuna manyunyu kidogo, na ikiwezekana zaidi iwe jioni, kwa sababu mbolea ambazo zina asili ya nitrojeni zina tabia ya kupotea. Lakini pia mvua ikinyesha nyingi huwa zinazama chini, wanaita leaching. Kwa unatakiwa uweke mbolea ile kipindi ambacho kuna manyunyu kidogo na ikiwezekana jioni, ili iweze kuingia kwenye udongo na kuchukuliwa na mmea bila kupotea.
Na sasa Bwana Michael akifuata maagizo yako, matokeo yatakuwa yapi?
Kwa kweli anaweza kupata gunia 25 mpaka 35 kwa ekari moja.
Tatumia hii elimu vizuri na imani msimu unaokuja nitapata hicho kiwango.
Mwaka jana tulimsaidia Michael kuboresha banda lake la kuku na tulimfundisha namna ya kuwalisha kuku wake wa nyama kwa njia bora. Amefanya vizuri sana na nataka kujua nini kiliendelea. Michael, tulipokuwa hapo awali ulikuwa na kuku wangapi?
Mwanzo nilikuwa na kuku 300. Kwa ujumla walifanya vizuri kwa sababu wale vifaranga nilioleta 300 hakuna hata mmoja aliyekufa, lakini sasa hivi natarajia kuingiza wengine. Bado nataka bado kuendelea kuleta wanyama. Nitaleta kama 400 hivi tena.
Na sasa tuseme wakati ulipokuwa unachanja, ulikuwa unachanja kivipi?
Mimi chanjo ya kuku wa nyama ni mara moja tu, ile wakifika siku 7 basi.
Sasa niulize mtaalamu wetu, alikuwa anachanja vizuri aliposema anachanja tu mara moja ama vipi?
Michael alitakiwa kuchanja tena mara kama mara mbili. Tapoingia atachanja kideri wiki ya kwanza. Wiki ya pili atachanja gumboro. Na siku ya kuchanja, ya kuweka dawa, anatakiwa kwanza kuku wake awanyime maji kwa saa moja au mpaka masaa mawili. Anawapa chakula tu. Alafu baadaye anakoroga dawa, ndio sasa anawapa. Kila kuku atakuwa na kiu, atakuwa na hamu ya kunywa maji. Kwa hiyo atakuwa anahakikisha kwamba kundi lake zima lile limepata chanjo.
Na tuseme sasa kama vile alikuwa hawa kulingana mazingira aliyonayo hapa.
Ndio.
Itakuwaje? Sababu zinaonekana mazingira labda ni mazuri, bado anafaa tu bado aendelee kuchanja.
Bado lazima aendelee kuchanja kwa sababu ugonjwa unatoka nje, unaweza ukaja na watu wanaoingia humu, inaweza kuja na vifaa, kwa mfano kama vile vya kulishia, au inaweza kuja na upepo, au inaweza kuja na wageni ambao wanatembelea hapa. Kwa hiyo njia za kupata magonjwa ni nyingi. Kwa hiyo ni vizuri kuku wakawa wanapata kinga, wanaendelea kupata kinga. Ndio.
Na sasa pia nimemuona Michael ana kuku wengine hapa nje wa kienyeji.
Ndio. Ni vizuri kuku wa kienyeji pia wakawa wanapata chanjo. Wakati anawapa kuku walioko ndani na kuku walioko nje wanawapa.
Nitatambuaje dalili za magonjwa haya yanayosumbua kuku wa nyama? Kwa mfano labda hiyo kideri na gumboro, nitajua hiyo dalili zake kwamba hii ni gumboro na hii ni nitatoaje kitaalamu?
Magonjwa haya yanatofautiana. Kwa mfano kideri. Kideri, dalili za kwanza ambazo utaona ni kwamba kuku wengi wanakufa kwa mara moja. Lakini mara nyingine wanaweza kuwa wanakufa kidogo kidogo, au kama ni kuku wa kienyeji usione dalili kabisa, lakini unaona kwamba kuku hawakui wala hawatoi mayai. Dalili nyingine ni kwamba kuku wale wanashindwa kula, wanakohoa wengine, wengine wanashindwa kuvuta hewa. Katika kundi unakuta wengine wanaharisha mharo ambao ni wa majimaji au ni mharo ambao ni wa kijani. Wanapinda shingo, mabawa yanateremka kwa chini. Kwa ugonjwa wa gumboro utakuta kwamba sana sana ugonjwa unaweza ukatokea kati ya wiki ya 3 mpaka wiki ya 5 kwa kuku ambao ni wadogo, lakini watakufa haraka kwa wingi, watateremsha mabawa, watashindwa kuhema, hawatakula chakula kabisa, na unakuta mara nyingi wanakufa tu bila wewe kuona dalili nyingi ambazo ungetegemea ungeziona.
Lakini ukienda kwa mtaalamu akipasua, akishaondoa ngozi ya nje, anaweza akaona matone mengi ya damu kama vile alipigwa. Kwa hiyo amevujia, damu imevujia mle, lakini unaiona.
Ni muhimu sana kuchanja kwa sababu hauwezi kutibu ugonjwa wa kideri na ule wa gumboro. Kwa ajili ya ugonjwa wa kideri, kuna njia tatu za kuchanja. Kwanza, unaweza kuchanganya chanjo na maji ya kunywa na ndege wanaweza kunywa chanjo. Hata hivyo, njia nzuri ni ya kuweka chanjo kwenye jicho au pua ya kila kuku ili uwe na uhakika kwamba kuku wote wamepata chanjo. Chanjo kwa ajili ya ugonjwa wa kideri ama Newcastle inaitwa Temevac kwa Tanzania, Avivax kwa Kenya na Kukustar kwa Uganda.
Sasa hakuna muda wa kupoteza. Tunafaa kurudi Kenya na kwenda mpaka Nakuru na kuona jinsi Peter na Virginia wanavyoendelea.
Tuonane baada ya mapumziko.
Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Tuko karibu kufika huko, usijali. Wakati uliopita tulipowatembelea Peter na Virginia ilikuwa miaka 3 iliyopita. Na nina hakika kuna mabadiliko mengi. Twende tukajijulie.
Yeah.
Bwana Peter, habari yako?
Hey, nzuri kabisa.
Habari ya siku nyingi.
Nzuri kabisa.
Yes.
Ndio.
Tumefurahi sana kufika hapa.
Asanteni.
Karibuni.
Na wakati ule tulikuwa hapo tulikuwa na msichana mwingine yule tunamfanyia birthday party.
Nancy yuko hapa, Nancy.
Nancy. Oh, Nancy.
Ndio huyu Nancy.
Hey.
Naona yuko peke yake.
Mjukuu.
Nancy, habari?
Sasa mimi naona huyu mtoto unaitwa nani?
Kuja nisalimie, kuja nisalimie, unaitwa nani?
Anaitwa Riga.
Regan, habari. Sasa wakati tulipokuwa hapa mara ya mwisho tulifanya shape up kwenye wanyama wenu, mifugo yenu. Alafu pia tukashughulikia udongo. Kwa hivyo leo tumerudi tena
Asanteni.
Lakini wakati huu tuna shape up tofauti. Sasa tunataka kushape up pesa yenyu.
Okay. Tunashukuru.
kuhakikisha kwamba utumiaji wenu wa fedha utakuwa mzuri na akiba yenu mtakuwa mkitumia kwa njia mzuri.
Asanteni. Tumeshukuru.
Sasa mko tayari?
Tuko tayari.
Karibuni, tuko tayari.
Tuanze kazi.
Tuanze kazi.
Sawa sawa, basi wacha tuzunguke tujionee, alafu tuanze kazi.
Haya. Haya.
Haya basi.
Peter na Virginia wana ng'ombe wa maziwa, mbuzi, nyumba nzuri, mahindi na kuku. Kila kitu kinaonekana kizuri. Miriam, mtaalamu wetu wa kifedha, amekuwa akitungojea. Yuko makini kwa ajili ya wakulima kutumia simu zao kumudu pesa wanazopata kutokana na ng'ombe wao wa maziwa.
Leo tumekuja kuongea jinsi ya kutumia simu yetu kupata huduma ya fedha. Mtueleze mnatumia simu kwa njia gani? Tuanze na Virginia.
M-Pesa.
M-Pesa,
Ndio.
M-Shwari.
M-Shwari. Hiyo ni vizuri sana Peter na Virginia. Hiyo ni products mbili yenye unaweza kutumia simu kuweka akiba na kuchukua mkopo. Kitu yenye ningetaka kusema kwa M-Shwari, ukichukua mkopo lazima ulipe. Eh?
Kuna siku moja nilijaribu kukopa pesa kiasi, wakaniambia siwezi weza kupewa hizo pesa zile nilikuwa nahitaji kwa sababu sikuwa nimesave kulingana ya kutosha
Oh, ya kutosha.
Kwa hivyo hiyo ni kitu muhimu sana kufikiria. Ukitaka mkopo mkubwa lazima uweke akiba kiasi fulani kwa simu yako.
pesa. Ndio.
Na ni vizuri kwa sababu inakuambia huwezi chukua mkopo kiasi hiyo. Lakini sio tu pesa kuweka kwa M-Shwari. Lakini ni history yako katika M-Pesa transactions ama kazi yenye umefanya katika M-Pesa, wanaangalia hiyo, wanaangalia vile umelipa kwa zile huduma zao zote. Tuseme hata Okoa Jahazi, ukikopa kwa pesa ya kupiga simu, wanaangalia vile umelipa. Hizi zote zinaenda kwa ile historia yako ya Ya kuchukua mkopo.
Okay.
Na hiyo inatumiwa sasa kulinganisha ile rating yenye wanakupatia kama mtu wa kukopa mkopo.
Miriam, hebu tueleze kwa kifupi historia, unamaanisha nini unaposema historia ya nini ya mwenye kutumia simu?
Historia ni kitu muhimu hata kwa mkulima mwenyewe, kwa sababu wakulima wengi hawana rekodi yoyote. Lakini kwa ile tuseme unalipa wafanyakazi ukitumia M-Pesa, hiyo historia inawekwa kwa simu. Na kwa wakati yenye unataka unaweza enda utolewe hiyo statement ya hiyo kazi umefanya katika M-Pesa, na inaweza kuwa kumbukumbu ya kuonyesha tuseme hii institution zingine kama unataka kukopa mkopo ama kufungua account, wanaweza angalia ile kazi umefanya kwa simu yako.
Okay.
Kwa hivyo ni kitu muhimu sana kujiwekea hiyo, na inakupatia historia kama mkulima.
Pamoja na mikopo na kuweka akiba, simu zinaweza kufanya vitu vingine vingi kufanya biashara yako kuwa rahisi.
Labda tumesema tu mkopo aina moja ya M-Shwari, lakini kuna mikopo tofauti tofauti. Kuna mkopo ya sola kwa wale wenye hawana stima. Mnaweza kukopa muwekewe solar units, alafu wanakata polepole. Kuna pia mkopo ya kujilipia insurance ama bima ya maisha ama bima ya ng'ombe ama bima yoyote, unaweza enda kwa kampuni za bima.
Okay.
Kwa hivyo iko vitu tofauti tofauti yenye unaweza kupata katika simu.
Okay.
Vizuri pia ujue ukienda kwa agent kutoa pesa, kuna tariff fulani yenye lazima ulipe kwa ile pesa yenye umetoa.
Okay.
Nataka nisisitize kuwa simu ni kitu muhimu sana kwa sisi wakulima wadogo kuweza kupata huduma za fedha. Kwa hivyo hizi ni huduma yenye tutumie kwa sababu hatuwezi kuwa na financial institution karibu na sisi kama simu. Simu iko na sisi kwa nyumba, kwa hivyo iko karibu sana kwa sisi.
Inashangaza unayoweza kufanya na kupata siku hizi kwa kutumia simu yako ya mkononi tu. Unaweza kutumia simu yako kuweka akiba, kupata mkopo na hata bima. Kama unataka kuweka akiba, tuma tu pesa kutoka kwa M-Pesa yako ama mobile money kwenda kwa akiba yako kwenye benki. Baadhi ya hizi akiba hulipa riba, na kwa hivyo pesa zako bado zinakufanyia kazi. Kama wewe uko na akiba kwenye simu yako, unaweza kuomba mkopo na kuweka kwenye mfuko wako ulioko kwa simu. Benki inaamua kiasi cha pesa cha kukukopesha kulingana na akiba yako, salio na jinsi wewe hulipa. Mikopo kupitia simu ni ndogo na hulipwa haraka. Kwa hivyo, yatumie tu kwa shughuli za dharura na haraka. Unaweza pia kupata bima kupitia simu. Kwa ajili ya mimea, tafuta pakiti yenye bima. Ndani ya mfuko utapata kadi maalum na utatuma nambari hiyo kama ujumbe mfupi. Kama utatuma nambari hiyo ya bima iliyoko kwenye kadi, utalindwa na kiangazi. Hivyo, mvua isiponyesha, utarudishiwa senti zako. Kumbuka kuangalia gharama ya kila huduma kabla ya kutumia.
Sasa tunajua jinsi simu za rununu zinaweza kutusaidia kumudu pesa zetu vyema. Sasa tunataka kuhakikisha Peter na Virginia wanaweza kumudu shamba lao lote kama biashara ili waendelee kukua.
Tumemwalika mtaalam kutoka FAO kutupa msaada.
Virginia and Peter. Now, all right. Thank you. Come on. Virginia na Peter. Sasa niwaulize kwa haraka haraka, mna ng'ombe wangapi Peter?
Wanne.
Virginia mna kuku wangapi?
Kuku hatuna, wamebaki wawili tu.
Ala, si mlikuwa na kuku wengi?
Tulikuwa na wengi lakini walipatwa na ugonjwa wakafa.
Wote?
Ndio, tukabaki na wawili.
Poleni sana, poleni sana.
Oh, tumepoa, tumepoa.
Tumepoa.
Na maziwa mnapata kiwango gani kutoka kwa ng'ombe wenu?
Lita 2.
Lita 2. Unajuaje ni lita 2?
Tunaona tu ni lita 2 kwa sababu ndio tunakama.
Unatupa tu macho. Kuna pahali unaandika kusema leo nimepata lita 2, jana nikapata lita 6. Hakuna pahali.
Hakuna
Rekodi zina muhimu gani?
Peter na Virginia, na ningetaka kuwahimiza kwamba rekodi ni nzuri sana.
Yes.
Rekodi inakusaidia kuweka kumbukumbu ya kazi ambayo unafanya kwenye shamba lako.
Okay.
Inakusaidia kujua mapato, Mazao uliopata na matumizi uliotumia ya pesa, ama hata kama ni kazi, bidii yako, kujua ni siku ngapi ama ni masaa mangapi ulitumia. Na kwa mkasa kama huo uliowapata kwa sababu ya kuku wenu, ni vizuri pia kama mngekuwa na rekodi, mngejua mlikuwa mmenunua kuku wangapi, na kutokana na mafunzo ya kuwapatia dawa kama ni ya chanjo vaccination, pia mngejua mmepita siku ngapi hamjawapatia. Mngejua kama mmenunua kuku wapya ama mmeletewa na jirani, mmepewa kama zawadi, mmepata lini, na je, yeye mwenyewe huyu kuku alipata chanjo ama analeta ugonjwa kwa mifugo wenu. Sasa ingewasaidia kujua mambo hayo yote, na zaidi ya yote gharama, na mumetumia gharama gani kufikia pale mlifikia, ili kuku wenyewe waweze kufanya nini, muweze kuwapoteza kwa sababu ya ugonjwa. Najua ni hasara kubwa, lakini hata tukiwauliza ni ngapi hamjui kwa sababu hamkuwa na rekodi.
Bwana Peter na Virginia, niwaulize, mnafikiria kwamba mnaendesha shamba lenu kibiashara?
Ndio.
Ni ukweli Elizabeth?
Ni ukweli pande moja kwa sababu wenyewe wanafikiria wanafanya biashara, lakini pande nyingine ni vizuri pia kujua bila ile rekodi hautajua kama unapata ama unapoteza.
Uwekaji wa kumbukumbu ni lazima kwa kila mkulima. Hatua inayofuata ni kuandika ratiba au mpango wa biashara. Mpango wa biashara unakufanya utie juhudi zako kufanikisha malengo yako makuu, na unaweza kuutumia kwenye benki kama unahitaji mkopo. Sasa kutengeneza mpangilio wa kibiashara, wakulima wanafaa kufanya nini?
Kwanza ni kuwa na ile rekodi, kwa sababu katika mpangilio wa biashara ni lazima ujue kule unatoka, umefikia wapi na unaelekea wapi kibiashara. Kwa hivyo itabidi sasa uchukue kalamu na karatasi na utaanza sasa kufanya biashara yako, na utaanzia na uzalishaji ama ufugaji. Kwa mfano, tuseme una ng'ombe tayari wale wanne. Uliniambia ni wangapi mnakamua wakati huu?
Mmoja.
Mmoja.
Mmoja. Sasa yule ambaye mnakamua huyo mmoja anatoa lita ngapi za maziwa?
Mbili.
Mbili. Ile maziwa sasa, tuseme mpango wa kuzalisha ama wa production ama wa ufugaji, ni vizuri kujua unawezaje panga hawa ng'ombe wanne. Kila wakati uwe angalau na ng'ombe wawili ama watatu unakamua na unauza maziwa. Kusiwe wakati ambapo hauuzi maziwa wakati wowote. Na katika ule mpangilio ujue sasa unataka kuongeza ili kuuza zaidi, ama unataka kuongeza kwa sababu unataka kuanza value addition ama kuongeza dhamana, labda kutengeneza yogurt ama kutengeneza cheese na kuuza. Kwa hivyo utachora mpango wa production ama uzalishaji, uweke mambo hayo yote ndani yake na vile unafikiria inaweza kuongeza na ni kwa muda gani.
Kwanza, panga muda wote kuwa na kitu cha kuuza kwa mpango wa uzalishaji.
Jambo la pili, maziwa imeongezeka. Mpango wako wa kuingiza kwenye soko ni muhimu sana. Na wakati unapofikiria juu ya soko, tunasema ufikirie wateja wako ni nani, utakuwa unauzia nani, na ufikirie utawauzia kwa bei gani. Hatutaki ufikirie kuuza bei ambayo inapita kiwango ambacho ndio inauzwa katika eneo hii. Kwa hivyo utafikiria juu ya customer wako ama wateja wako. Jambo la pili utafikiria juu ya washindani. Wale wengine pia wanauza maziwa. Je, utaweza kushindana nao? Jambo la tatu huwa tunasema ni kushikanisha mbinu ambazo tunaitanga 4 P's ama P4. Moja ni price. Price ni kumaanisha bei yako. Jambo la pili, bidhaa yenyewe. Kama ni maziwa, basi iwe ni maziwa safi, maziwa fresh. Pia tatu tunasema ni promotion, advertisement. Je, wateja watajuaje una maziwa? Itabidi labda kwenye mlango wako uweke kibana ambacho kinaonyesha kwamba kuna maziwa hapa, inauzwa shilingi 30, unaweza ipata asubuhi na unaweza ipata jioni. Pia nne tunasema ni place ama mahali utaiuzia. Ni vizuri ujue utaiuzia kwako nyumbani, ili mimi kama mteja nijue nitakuja kuchukua ama utaniletea. Ukishikanisha hiyo yote kwamba unaeleza watu bei yako, unaeleza pale wanaweza kuipata na ni nini hiyo wanapata, itakuwa ni mbinu ambayo inakusaidia kuuza bidhaa yako.
Hivyo, pili, panga uuzaji wako, bei, Bidhaa au mazao, uuzaji, mahali. Kumbuka hizo nguzo nne muhimu.
Mpango tunasema wa mwisho ni kushikanisha ile mipango ingine yote. Ili sasa kuweza kuikamilisha unaweka pesa. Kwa sababu yote ina gharama. Kama ni kule ni hiyo chaff cutter, itabidi ujue inauzwa pesa ngapi. Na ukifanya hiyo makadirio ya pesa, sasa hiyo inaweza fanya uchukue hiyo business plan yako yote, upeleke kwenye benki na wanaweza kukupatia mkopo wa pesa kwa sababu wanaona umeweka mambo yote kwenye mpangilio. Sawa sawa.
Tatu, panga bajeti yako. Kukopa, kuweka akiba, au kama una pesa ya kutosha, kuendesha na kukuza biashara.
Haya masomo umetupa, wakulima wanaweza kuipata kutoka wapi?
Wakulima wanaweza kupata kutoka kwa wataalamu kama sisi kutoka shirika la Food and Agriculture Organization. Wanaweza kupata kutoka kwa ofisi ya kilimo ama ya mifugo ambayo iko katika wodi yao, na pia wanaweza kupata kutoka kwa wataalamu wa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up hakika inaweza kuwasaidia wakulima wengine. Tuma tu ujumbe wenye swali lako.
Wakulima, je, kuku wako wako na shida ya kuendesha? Najua jinsi unavyoweza kutatua hilo shida. Tazama, kuku wangu wako na afya. Nilijiunga na iShamba na ninapokea mawaidha ya bure ya kufanya kilimo kila wiki. Ukitaka kuwa kama mimi, tuma arafa na neno join kwa nambari 21606 na watakupigia simu.
Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.